Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma najjina min adhabin nar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha almu'minuna walmu'minat, ndugu Waislamu, ha nahnu fi khitami hadhihi al-ayyam, tuko saizi ndugu Waislamu katika mwisho ya kutekeleza ndugu Waislamu katika siku hii tukufu al-mubarak, siku ambayo kwamba iko na baraka, ashru min Dhulhijja, siku 10 ya Dhulhijja, ayyamul fadli, siku ambayo kwamba iko na fadhila, wala ajri alazim, na ujira kubwa. Hanian, hongera, liman malaaha bil a'mal, kwa wale ambao kwamba wameijaza kwa amali njema. Salatan wa siyaman wa dhikra, kwa kusali na kufunga na kutaja Allah, wa tilawata alquran, na kusoma Quran, wa sadaka, na wakatoa sadaka, wa ihsan, na kufanya wema, wa badhil almaruf, wakafanya ma'ruf wema, wa ihsanul khair, na kueneza khairi ila almuslimin, kwa Waislamu. Allahumma taqabbal minna salih a'malina, ya Allah tukubalie wema wa wema amali zetu. Thumma hadha yawm idina, ndugu Waislamu, hii siku ya leo ni idi yetu, idi ambayo kwamba nuwasilu fihi taa rabbina, nuwasil, tunatekeleza ndugu Waislamu kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Nusalli, tunasali salatana hadhihi, tunaisali sala yetu ya idi ndugu Waislamu. Wa hiya sunnatu muakkada, nayo ni sunna ambayo kwamba imetiliwa mkazo. Thumma nanhar adhahina, kisha ndugu Waislamu tunachinja kichinjio yetu, tunachinja ndugu Waislamu udhuhia yetu, biniyatin khalisa, kwa nia njema, khalisa lillah, kwa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, taqarruban ila Allah, tukijikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihyai, na kutekeleza na kufufua ndugu Waislamu fidaa, kujitolea kwa Nabii Ibrahim na kijana wake Nabiullah Ismail, wa ihyai sunnati nabiyina, vile vile tunafufua sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, udhuhia min sha'airi din, ni alama ya dini. Sheikh amekwamba ametusomea sala, alisoma sura ambayo kwamba inazungumzia mambo ya udhuhia katika Suratul Hajj, kwenda soma utapata hiyo. Ni alama ya dini ndugu Waislamu, inatupasa kuitukuza, na mwenye kutukuza alama ya dini ndugu Waislamu, fa innaha min taqwa alqulub, hiyo ndio uchaji Mungu. Ndugu Waislamu, idi si ada, wa innama hiya ibada, idi ni ibada, ibada ambayo kwamba nabtaghi biha ajru inda Allah, tunatafuta ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmumin sadiq, na mumin mkweli, yuajar, anapata ujira kwa ile udhia ambayo kwamba anachinja, anapata ujira kamili, bilahmiha, kwa nyama yake ile kitu amechinja, wadamiha, damu yake anapata ujira, wasufiha, na manyoya yake, wa kuruniha, na pembe zake, wa adlafiha, na makucha zake, kullu ma fiha, chochote iko kwa hiyo mnyama unalipa ujira.
Bishart, lakini sharti moja, sidku nia, nia yako ikuwa sadiki, ikuwa kweli. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ikisa ibaki kisa Nabiullah Ibrahim khalidan mukhallada fil Quran. Allah ametaka ibaki milele ndani ya Quran, ili ndugu Waislamu tupate darsa, ili ndugu Waislamu kila wakati ndugu Waislamu tupate ibra. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasafa Khalilu Ibrahim, Allah amesifu Nabii Ibrahim ndugu Waislamu bisifatin, kwa sifa nyingi sana. Allah anasema Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Nabii Ibrahim umma, yeye alikuwa peke yake ndugu Waislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni umma, yeye ni kikundi. Maana ya umma ndugu Waislamu, alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa mfano mwema, mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mwongovu, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasifu Ibrahim, anasema walakad atena Ibrahima rushdahu min qabli wa kunna bihi alimin, na hakika tulikwisha kumpa Ibrahim uongofu wake. Ibrahim alipatiwa uongofu kama bado kijana mdogo, kabla hajapatiwa utume amepatiwa uongofu. Ibrahim ndugu Waislamu alipatiwa uongofu. Maana uongofu ni nini ndugu Waislamu? Maana rushd, rashid tunasemanga maana yake nini? Ni rushd. Rushd maana yake ni uongofu. Ahlu tafsir, wenye kutafsiri wanasema huwa maarifatun tariqatul khair, ni maarifa ya kujua njia ya khairi. Salahu fi dini wa dunya, njia ambayo kwamba iko na njia nzuri katika dini na dunia. Wakati utia Ibrahim rushdahu, Nabii Ibrahim amepatiwa uongofu wake alipokuwa bado mtoto, kabla ya kupatiwa utume. Arafa, alijua Allah, alijua ndugu Waislamu ilahun wahid, alijua Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini wale ambao kwamba pembezoni na Nabii Ibrahim yaabuduna al-asnam, walikuwa wanaabudu masanamu, yuqaddisuna al-awthan, wanatukuza masanamu ndugu Waislamu. Miongoni mwao ni baba yake. Kuna watu ambao kwamba hawatambui Mwenyezi Mungu, walikuwa wanaabudu jua na mwezi na nyota. Lakini Nabii Ibrahim ndugu Waislamu akawalingania kwa hoja, akawalingania kwa hoja ndugu Waislamu, na akapinga ndugu Waislamu ibada zao. Kwa hiyo tunapata ndugu Waislamu uongofu mzuri kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim analingania baba yake, anamuita ya abati, ewe baba yangu. Na baba yake alikuwa mushrik. Ndugu Waislamu, anta wa abuka, wewe ndugu Waislamu, baba yako mama yako mu'minaini, ni wa mu'min. Je, unakuwa mgumu kwa hawa kwa nini? Undhur, angalia ndugu Waislamu pembezoni wetu, utapata ndugu Waislamu watu ambao kwamba wanagombana na baba zao, watu ambao kwamba wanagombana na mama zao, yakadu yabkuna damu, wazazi karibu walie ndugu Waislamu damu, vile watoto wanatesa hawa. Kwa hiyo tunapata uongofu mzuri kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatiwa uongofu kabla hajapatiwa utume. Alikuwa kijana mdogo. Kaaba imevunjwa, wamejenga, wanataka kurudisha Hajar al-Aswad mahali pake. Kila kabila anasema mimi ndo nataka hiyo utukufu nipate. Kila kabila anataka kurudisha Hajar al-Aswad kuweka mahali pake. Kabila yote ikatoa panga inataka kupigana. Wakasema tusipigane. Yule ambaye kwamba ataingia kwa hiyo mlango huu ahukumu sisi. Kila mtu akaangalia mlango. Ndugu Waislamu, aliyeingia kwa hiyo mlango ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema radhina bil amin, tumeridhika na amin, mwaminifu. Mtume akauliza iko nini? Wakasema sisi nataka kuweka Hajar al-Aswad hapo hivyo. Bila kufikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni hiyo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kilemba yake, akaweka kilemba chini, akaambia wale viongozi ya kabila kila mmoja achukue jiwe. Akachukua wakaweka hapo hivyo. Akaambia shika ile kilemba, wakashika. Lete karibu Al-Kaaba, wakalete. Mtume akachukua jiwe jeusi akaweka kwa mkono yake sharifu, mkono yake tukufu, Wale wakashangaa akili ametoa wapi, na ugomvi kaisha. Ndugu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Wa sallu wa sallimu ibadallah ala rasuli rahma istijaba li qawli ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi tasliman kathira. Alhamdulillahi wa kafa wassalamu ala ibadi alladhina istafa fa'lamu rahimakumullah. Ndugu Waislamu, mjue Mwenyezi Mungu awarehemu. Inna ayyamakum hadhi, hii siku yenu hii ndugu Waislamu ni siku ambayo kwamba ya uongofu wa takbir na kumtukuza Allah, wa tahlil na kusema la ilaha illa Allah, wa himdi na kumhimidi Allah, wa shukur na kushukuru. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ayuha almu'minun, ndugu waumini, sunnata hii idi ni sunna, ni sunna katika idi ndugu Waislamu, an nusalli salatana, kusali sala zetu. Baada ya sala ndio tunaenda kuchinja. Taqarruban ila Allah, kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tatbiqan liqawli rabbina, tukitekeleza maneno ya Mwenyezi Mungu aliyosema na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. As-salatu qabla an-nahr, ndugu Waislamu, sala inakuwa kabla ya kuchinja. Thumma baadaye ndugu Waislamu, nabda bisalati thumma nanhar, tunaanza kwa sala kisha tunaenda kuchinja. Wa man dhabiha qabla sala, atakayechinja kabla ya sala, falaysat min nusuk, hiyo si nusuk, hiyo si katika ibada, hana kitu yote. Wa man taraka sala fala dina lahu, na mwenye kuchinja udhuhia na hasali hana dini huyo. Ndugu Waislamu, utaona watu wanapambana kutafuta mbuzi ya kuchinja udhuhia, wanauza hata viti yao ili wachinje udhuhia. Ukiuliza hawa kwa nini unafanya hivyo, anasema inatekeleza sunna. Ndugu Waislamu, unatekeleza sunna na wewe usali, unavunja dini. Allah anatuambia fasali lirabbika wanhar, sali kisha uchinje. Na mwenye asali amevunja dini, ndugu Waislamu. Kuna mtu alikuja kwa Mtume saa salam akasema, ya Rasulullah, nifundishe kalima moja katika dini, sitauliza mtu mwingine. Mtume saa salam akamwambia, kul amantu billah thumma istaqim, sema nimeamini Mwenyezi Mungu na usimame namna hiyo. Istiqama ndugu Waislamu maana yake nini? Tariku mustaqim, ni njia ambayo kwamba mustaqim itakuongoza ila siratul mustaqim. Istiqama ni njia ambayo kwamba itakuongoza ila siratul mustaqim, kukupeleka katika sirati mustaqim kesho. Alladhi sirat ambayo kwamba sote tutapita katika hii njia hiyo yawm alqiyama. Wa man istaqama ala sirat fi din, atakayesimama katika sirat kwa dini, istaqama alayhi fil akhirah, kesho vile vile atasimama namna hiyo. Na mwenye kuregea katika dini ni Waislamu, kesho vile vile ataregea huko. Wasakata, na ataanguka fi nar, katika moto. Ayuha al-aba wal ummahat, wazazi, baba zetu na mama zetu, kunu kudwa, kuweni mfano mema. Kunu kudwa, kuweni kiigizo chema kwa familia yako, kwa watoto wako. Fundisha watoto yako fadhila, fundisha watoto yako ndugu Waislamu adabu. Zuia watoto yako ndugu Waislamu na marafiki wabaya. Fanya urafiki na watoto yako. Angalia Nabii Ibrahim alitumia lugha ya lughatul hiwar, akiambia mtoto yake, ya bunayya, kijana yangu, nimeona otesho katika ndoto ninakuchinja. Nabii Ibrahim alikuwa tayari kuchinja mtoto yake, lakini alifanya ushauri na mtoto yake ndugu Waislamu. Mtoto yake ndugu Waislamu akasema, ya abati, baba yangu, fanya vile unaamrishwa. Nabii Ibrahim alikuwa anapima yule kijana yake atajibu nini. Kijana angalia ndugu Waislamu anasema, ya abati, baba, fanya vile umeamrishwa. Nabii Ibrahim alijua hii ni dalili nzuri, huyu mtoto atakuwa nabii. Hii ni dalili mzuri, hii kijana atakuwa nabii.
Akakuwa Nabii Ismail. Kwa hiyo ndio Waislamu, mtoto yako unalea kama mdogo, kuna mwaka fulani unafanya urafiki na yeye, akikuwa mkubwa amepita 21 years, unachukua ushauri wake. Fanya ushauri na watoto yako. Ya pili ni Waislamu, waj'alu a'malul bait, jalieni nyumba yenu kina baba na mama, jalieni familia yenu ni familia yenye imani, familia yenye dini. Fanyia ambaye kwamba husnu sila, nyumba ambaye kwamba kuna ushauri, watu wanashirikiana, nyumba ambaye kwamba wako na uhusiano nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambaye kwamba iko ibada. Ayu wal azwaj, wanaume, ahsinu, fanyeni wema kwa wake zenu, fanyeni wema kwa wake zenu, kweni wema kwa wake zenu, ndugu Waislamu. Wacha neno yako unaambiaga bibi yako kila siku, toka kwa hii nyumba hii. Wacha hii maneno hiyo kuambia mke namna hiyo. Kuna wanaume anaambiaga bibi yake toka, wengine wanasema nitakutupia karatasi yako, nitakutupia. Talaka imekuwa karatasi. Mwenyezi Mungu anasema talaka mithaqun ghalidh, ni ahadi ngumu umechukua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha shabab, wa vijana wetu na wasichana, hafidhu ala salawat, simamisheni sala, chungeni sala, fanyeni uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni uhusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni bidii katika elimu yenu. Tunataka wanafunzi, tunataka vijana wetu wakuwe maprofesa, wakuwe madaktari, wakuwe masheikh. Fanyeni bidii katika masomo yenu. Wewe kijana umelipua shule, umepatiwa sponsor, hiyo ni amana hiyo. Unalipua shule, hapana cheza na hiyo amana hiyo. Hiyo pesa ingesaidia mtu mwingine. Mfadhili amekusaidia wewe, baba yako amekusaidia wewe. Hapana cheza na pesa ya mfadhili. Hapana cheza na pesa ya baba yako. Alaikum bibirril walidain, fanyeni wema kwa wazazi wenu. Ahsinu, fanyeni wema kwa wazazi, chungeni haki ya wazazi wenu. Birrul walidain, ndugu Waislamu, kufanyia wema wazazi khairu, ni khairi yote. Wal baraka, ukifanyia mzazi yako wema unapata baraka. Wasia, Mwenyezi Mungu anafungua riziki yako. Wa tulul umri, umri yako inakuwa na baraka. Ajrun adhim, unapata ujira kubwa sana. Wa maghfira, na Mwenyezi Mungu anakusamea. Usikule vizuri na baba yako yuko analala njaa. Usikule vizuri na mama yako huko analala njaa. Usikae nyumba nzuri na mama yako yuko huko anakaa nyumba mbovu, ndugu Waislamu. Usilale pahali pazuri na mama yako analala pahali mbaya. Usivae nguo nzuri na mama yako anavaa nguo mbaya, ndugu Waislamu. Usipendelee mke yako vile unapendelea mke, pendelea mama yako vile unapendelea mke yako. Bibi yako unapeleka shopping, atafute design ile anataka, atafute nguo ile. Mama yako unapeleka shopping siku gani? Unaambia bibi, chagua chagua ya mama yangu, chagua chagua. Bibi mbaya anachagua nguo mzee mzee ya mama, anajua ni gogo ipelekee kitu mbaya. Usifanye hivyo. Kweni na adabu ya Uislamu, adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu wasiende na marafiki wabaya. Wa vijana, jiepusheni na mihadharat, jiepusheni na mihadharat, jiepusheni ni Waislamu na shubahat wa shahwa na matamanio na vitu ya kutatanisha. Wacha, hapana jaribu. Mtu anakuambia jaribu drugs, hapana jaribu ndio Waislamu. Hapana kaa kwa simu 24 hours, umri yako unakuisha kwa simu. Vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, wema inalipwa kwa wema. Mwenyezi Mungu anatuambia aya nyingine, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, mwenye kumefanyia wema fanyie wema. Mtu wa kwanza ambaye kwamba ametufanyia wema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekuumba kwa umbo bora, fanya uzuri ibada ya Mwenyezi Mungu. Allah amekupatia afya, Allah amekupatia nguvu, Allah amekupatia mali, fanya, onesha Mwenyezi Mungu ndugu Waislamu. Vile vile wazazi wamekusaidia, fanyia wazazi yako ihsan. Vile vile ndugu Waislamu, Allah amekupatia mali, toa mali yako. Iko watu wengine ndugu Waislamu hawajui kutoa sadaka, hawezi ingisha mkono yake, anaingisha mkono kwa mfuko, sasa iko baridi, sasa iko baridi, anatetemeka, ndo anaingisha mkono kwa mfuko. Siku nyingine hawezi ingisha mkono kwa mfuko, wacha ikae tu, ikae hapo, wacha kuwa namna hiyo. Vile vile ndugu Waislamu, wewe umesoma saa hizi, Wewe uko na cheo na hii ndugu Waislamu. Kumbuka ile watu walikusaidia. Kumbuka mwalimu yako ya shule alikusaidia wewe. Kumbuka mwalimu yako ya madrasa alikusomesha wewe. Kumbuka mwalimu ya duksi alikusomesha. Saidia yeye ndugu Waislamu. Saidia mwalimu yako ya madrasa, peleke haji. Jenge nyumba kama uko na uwezo. Saidia ndugu Waislamu. Kumbuka watu ambao kwamba walikusaidia zamani 40 years iliyopita. Ulikuwa unaenda kopa kwao. Ulikuwa unaenda kopa kwao, wanakusaidia. Kama hawa hakuna, saidia watoto yake. Lipa wema kwa wema ndugu Waislamu. Toa shukurani. Hadha al-yawm huwa yawmu qulubul bayda. Leo ni siku roho mkunjufu. Leo ni siku roho safi. Leo ni siku ndugu Waislamu kufunguana roho. Hapana beba mtu kama unabeba mtu ndugu Waislamu. Unabeba mtu kwa chuki. Umefunga mtu jela kwa roho yako. Huyu asikaribia hata kaburi yangu. Huyu hata umebeba mtu kwa chuki kwa roho yako. Umefunga mtu jela, ako prison ndani ya roho yako. Fungua yeye. Leo ni siku ya kusameheana. Tunaenda ya mwisho ndugu Waislamu, ambaye kwamba ni muhimu tujue udhuhia ndugu Waislamu. Kuchinja ndugu Waislamu, inachinjwa ni wanyama ndio wanachinjwa. Inachinjwa ndugu Waislamu ni ngamia, ng'ombe, mbuzi ama kondoo. Vile vile iko sharti yake. Sharti ya kwanza ndugu Waislamu, ifikishe mwaka ile inatakana. Kondoo ni miezi 6, mbuzi ni mwaka moja, ng'ombe ndugu Waislamu mwaka 2, ngamia ni mwaka 5. Ifikishe hiyo. Ya pili ndugu Waislamu, isikuwe na aibu yote. Isikuwe chongo, isikuwe kuguru mguu imevunjika, isikuwe na ugonjwa inatoa harufu, unapita unasikia harufu yake. Isikuwe na ugonjwa yote ndugu Waislamu. Isikonde sana. Sharti ya tatu, inachinjwa baada sala. Baada sala ndio inachinjwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja ndugu Waislamu kondoo ambaye kwamba iko na pembe kubwa kubwa. Kondoo ambaye kwamba rangi yake ni black na nyeupe. Hapa anachukua kitu dhaifu kwa giza hata haioni kitu. Vile vile sharti nyingine, unachukua ile mbuzi ambaye kwamba iko na mchungaji. Mbuzi ambaye kwamba inachungwa asubuhi, iko mchungaji anarudisha jioni. Hapa anachukua mbuzi yetu iko laana ya soko ya kina mama. Hapa anachukua mbuzi na kula mogoka. Mbuzi ambaye kwamba ukichinja tumbo yake ni kitunguu saumu ndio inanuka. Hapa anachukua mbuzi kama hiyo ndugu Waislamu. Vile vile inapendeza ile nyama unagawa mara tatu. Thuluth moja unakula, thuluth ya pili unatoa zawadi, thuluth ya tatu unatoa sadaka. Na Mwenyezi Mungu anatuambia fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, kuleni na mupatie maskini. Fakulu, kuleni hiyo nyama hiyo, watasaddaku, toeni sadaka. Taqabbal Allah, Mwenyezi Mungu akubali dua yenu.
Amen.
Taqabbal Allah minna wa minkum salih al-a'mal. Allah akubali amali yetu njema. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم آت انفسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم ربنا اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين والمسلمات. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislamu, tangazo moja. Tangazo ya kwanza, tunashukuru wafadhili wetu. Wafadhili wetu.